Nikahisi labda ameamua tu kuwapachika jina, sababu akawi kuwapa jina wenzake.
Ule Kitale ufikiri Kitale wa Mkude Simba?
Mutale kumbe.
Ah, ni Joshua Mutale.
Kodi ilikuwa ngumu sana. Joshua Mutale. Yani kodi ilikuwa ngumu sana, lakini kwa katika akili ya kawaida tu inawezekana, lakini ni hiyo Pacome akaenda upande wa pili.
Inawezekana kama Chama amepinduka, Pacome inawezekana au?
Inategemea na amepinduka katika akiwa na fomu ipi. Chama wakati kwa moto kweli kweli.
Hivi Chama saizi sio moto wakati panga pangua.
Sasa hivi wa moto sijakataa.
Shida ya kwanza, hivi vilabu njia rahisi ya kuibiana wachezaji, mmoja anapaswa kuwa katika hali ya sintofahamu, anapaswa kuwa yupo katika kipindi cha ukata, lakini kwenye kipindi ambacho kila mmoja ana uwezo wa kifedha ni ngumu sana. Hebu just imagine mashabiki wa Yanga wanavyompenda Pacome Peodoh Zouzoua. Yani huona nadhani tu Engineer Hersi Said anaweza akachanganyikiwa kiasi cha kwamba kumwacha, kwa sababu ukisema anaondoka ni aondoke as a free agent, kwa sababu hivi vilabu haviwezi vikakaa mezani kufanya biashara, yani uhalisia uliopo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani ni rumors tu ambazo wamezianzisha, na pia destination ya mchezaji anaifahamu mchezaji mwenyewe, kwa sababu hawa ni professional ujue, sio wachezaji ambao wanaweza wakarukaruka kama zile staili ambazo tunakujaga kuziona kwa baadhi ya wachezaji wetu wa nyumbani. Ni mchezaji ambaye anaheshimu mahitaji ya mkataba wake ambao ameshatimiziwa. Yeye kama yeye, kama kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kinaendelea, nadhani anaweza akaja kukiweka mwenyewe wazi, lakini kusema kwamba mapema kwamba wameshafanya naye mazungumzo, hakuna anayejua. Simba inaweza kawa kwamba wanaamua kujitekenya wenyewe mradi wacheke, kwa sababu kwenda kumhitaji mchezaji ambaye ni kipenzi cha wanayanga, kumhitaji mchezaji ambaye ni yupo kwenye mpango mkakati wa mwalimu, tena kwenye timu ambayo ni kubwa kama wewe, na ukiwa unafahamu dhahiri shahiri kwamba hamwezi kukaa mezani kufanya biashara, ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata wao Young Africans kuna nyakati ambazo walikuwa wanamuhitaji sana Clatous Chota Chama, lakini ukiangalia Simba wa msuri wa fedha walikuwa vizuri, wakawa wanashindwa jinsi gani ya kumpata.
Ndio.
Kwa hiyo kama walikuwa wanashindwa jinsi ya kumpata, wakaja kuvizia kwenye kipindi ambacho Simba imetetereka, uwezo wa kipesa kidogo ulikuwa umeshuka, wakaona okay fine, hii ni nafasi yetu ya kuweza kumpata Clatous Chota Chama. Yanga ingekuwa katika changamoto kama hizo, mimi ningesema kweli inawezekana likatokea lolote, lakini kwa kuwa Yanga ipo stable, siamini kama Pacome Peodoh Zouzoua anaweza akaamua kwenda upande wowote ule.
Hivi Chama alikwenda Simba, alikwenda Yanga kwa sababu ni fedha. Mimi nafikiri Simba wenyewe walikuwa kama hawajaelewana hivi, viongozi walikuwa wanavuta ni kuvute nyingi nje ya uongozi wao.
Yes, na nadhani pia moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea Chama kuweza kuondoka ni kumzoea, kwa maana kwamba kipi ambacho anaweza kwenda kukiofa ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Simba walitaka kuanza kuanzisha maisha mapya, kwa maana kwamba mara baada ya kufanikiwa na hawa wachezaji, kwa maana kwamba Chama hawezi kwenda kuwapa tena ubingwa ambao utakuwa ni story ndani ya klabu ya Simba kwa kuwa ashaifanya hivyo. Kwa hiyo Simba alikuwa anataka kuanza kutengeneza timu yao mpya, na kutengeneza timu yao mpya maana yake lazima uanze kuondoa wale wachezaji ambao walikuwa ni mafaza ndani ya kikosi. Kwa hiyo katika lile panga alikuwemo pia Clatous Chota Chama, japo kuna baadhi ya watu wanazungumza wanasema bado Clatous Chota Chama kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanamhitaji ndani ya klabu ya Simba. Lakini ilipokuja na issue ya Yanga ikawa rahisi sasa Young Africans kuweza kwenda kumchukua, kwa kuwa kwa Simba sio wote ambao walikuwa wanakubali Clatous Chota Chama aweze kuondoka. Kwa hiyo kwenye ule mvutano ikawa rahisi kwa Clatous Chota Chama kuweza kuondoka na kwenda kujiunga na Young Africans. Lakini kwenye hii issue ya Pacome Zouzoua, hizi issue ambazo huwa zinatengenezwa na wanahabari pamoja na mawakala ili kuweza kwenda kuongeza thamani ya mchezaji wakati wa kwenda kujadiliana naye. Kila mtu anajua kabisa kwamba Pacome Zouzoua wakati anakuja Young Africans alikuwa amesaini kandarasi ya miaka 2 na ameshatumikia nusu ya kandarasi yake, anakwenda kukamilisha kandarasi yake ya pili. Na kwenye kanuni, ili ufanye mazungumzo na mchezaji ambaye mkataba wake uko juu ya miezi 6, maana yake lazima upate kibali kutoka kwa club husika. Je, hao watu ambao wanadaiwa kwamba wamezungumza na Pacome Zouzoua, je, walifuata hivyo vigezo vya kwenda kuwaomba Young Africans wapate nafasi ya kuzungumza na Pacome Zouzoua? Unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia issue ya pili, watu wanapotaka kujaribu kuongeza thamani ya mchezaji wako lazima aende kumuhusisha mpinzani wako wa ukaribu. Bana, nyie Pacome Zouzoua mnataka kumuongezea mkataba, sio nyinyi peke yenu ambao mnamhitaji. Simba pia anaonyesha nia kuweza kumhitaji. Kwa hiyo sasa ukiingia kingi, ndio hapo ambapo anakwenda kumlipa mchezaji kiwango ambacho hastahili kuweza kwenda kulipwa kwa sababu tu ya kumwepusha asiende kwa wapinzani wako. Cristiano Ronaldo pia ashawahi kuwa anafanya hivyo. Kuna kipindi wakati yuko Real Madrid anafunga magoli anasema mimi sina furaha ndani ya club ya Real Madrid. Kwa hiyo kwa performance ambayo alikuwa nayo Cristiano Ronaldo pale Real Madrid, viongozi wa kina Florentino Perez pamoja na jopo lake wanakaa, hatuwezi kumpoteza Cristiano Ronaldo akiwa kwenye hii peak. Kwa kitu gani ambacho kinahitaji kuweza kwenda kufanyika?
Ni kwenda kukaa naye mezani kuweza kumpa kutimiza mahitaji ambayo Cristiano Ronaldo ambayo anayahitaji. Kuna muda yanaweza akawa kwamba ni makubwa zaidi kuliko ubora wa Cristiano Ronaldo. Kila mtu anajua kabisa kwamba Ronaldo ni mchezaji mkubwa, lakini kuna vitu ambavyo anaweza akawa na demand zaidi ya kile ambacho yeye anadeliver kwa sababu tu ya ubora ambao yuko nao. Kwa hiyo hata pia kwa Pacome Zouzoua inawezekana watu wanajaribu kupigisha shoti na klabu ya Simba ili Young Africans waingie kwenye huo mtego, kwa maana kwamba wamlipe pesa ndefu zaidi kuliko kile ambacho anastahili, na wakishafanya hivyo maana yake haitaishia tu kwa Pacome Zouzoua, labda atatokea mchezaji mwingine, labda Maxi Mpia Nzengeli, ambapo pia naye atauwasha sana. Msimu wa kwanza kauwasha, msimu wa pili huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo naye pia akifanya vizuri, maana yake msimu unaokuja naye pia atataka nyongeza mkataba. Maana yake klabu itakuwa inaondoka sasa kwenye mfumo wake wa malipo. Kila klabu, kila taasisi ina mfumo wake wa malipo, kwa maana kwamba sisi kwenye eneo la mishahara tutakuwa tunalipa kiasi fulani kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa sasa kila mchezaji atakayekuwa anaonyesha ubora, ukienda kumwongezea mkataba, maana yake utajikuta unatoka kwenye ile sera yako ya malipo ya wachezaji. Ndio maana Arsene Wenger pia kuna kipindi alikuwa anawaruhusu wachezaji wake wengi kuweza kuondoka wakiwa ni wachezaji nyota, pindi tu ambapo mchezaji huyo atakuwa anahitaji ongezeko kubwa la mshahara. Wakina Robin van Persie waliondoka, wakina Cesc Fabregas waliondoka, japo wengine ilikuwa ni sababu za mataji, lakini wengine ilikuwa ni kwenye sababu za kifedha, kwa maana kwamba wanahitaji kulipwa zaidi ya pesa hizo. Wakina Samir Nasri pia waliondoka ndani ya klabu ya Arsenal, japo kwa sura ya nje huwa anatajwa kwamba wanakwenda kutafuta mataji, lakini kiundani kila mtu anajua kwamba fedha ambazo Manchester City kwa kipindi kile ambacho walikuwa wanazitoa zilikuwa ni fedha nyingi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaondoka kwenye hivyo vilabu, na Arsene Wenger alikuwa anafanya vile ili kuondoa tamaa ya wachezaji wengine ambao wataperform kutaka kuongezewa mkataba. Mwisho wa siku club inakwenda kutokuwa na msimamo kwenye sera yao ya malipo ya mishahara ya wachezaji, kwa maana kwamba sisi bana tutaanzia kulipa labda kwenye mishahara tutakuwa tunalipa bilioni 5 mpaka bilioni 7, kwa kukua kuna ongezeko la mishahara kila baada ya msimu mmoja kutamatika, maana yake mtakuwa mnaondoka kwenye huo mfumo wenu. Mwisho wa siku kila mnapoenda kwenye mkutano wenu mkuu wa mwaka mnajikuta kwamba mnatangaza hasara ambayo imetokana na malipo makubwa ya mishahara ya wachezaji. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga hii issue ya Pacome Zouzoua naamini ipo kwenye lengo la kujaribu kumtengenezea thamani zaidi mchezaji, lakini kwa klabu ya Simba sidhani kama ameweza kwenda kufanya mawasiliano na Pacome Zouzoua au kambi yake, kwa kuwa kanuni pia haziruhusu kuweza kumfanya mchezaji ambaye ana mkataba juu ya miezi 6 kuzungumza na viongozi wa vilabu vingine pasipo kupata idhini ya klabu yake ambayo inamiliki.
Bana, hii ni
Ali.
Yes.
Sports Venue na bado tuko hapa, tutarejea. Nira, naona kuna kitu nataka kuzungumza hapo juu. Tutarejea hapa kusikiliza zaidi.
Hakuna kitu kibaya kama mkeka wako safi wa Matbet ukichanika, ila hakuna kitu bora zaidi kama ukiokolewa. Asante sana Betway kwa huduma safi ya BetSaver. Unaweza kushinda hata mkeka wako ukichanika, na hata zikichana timu nyingi bado unaweza kurudishiwa dau lako na zaidi. Hii ni kwa Betway pekee. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hairuhusiwi kwenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali bashiri kistaarabu.
He, mume wangu, mbona na mabegi tena? Safari ya wapi tena?
Mke wangu, kuna mchongo wa ajira nimeupata.
Mchongo?
Ndio. Kuna